Hilo onyo umewapa.
Nimekwambia nawapa onyo kali, waambieni, nikwambie bwana Mudi yake Choice TV, waambie rais wa keke wote Tanzania siku mbili hizi anakwenda mkoani Iringa. Sasa ile mimavi yenu msipoitoa, nakwambia ana mambo mawili akiwa mkoani Iringa, aidha washushe shipa au akugeuze mende ushinde chooni. Sasa shipa hilo mwendo wa kutembelea msuli tu, kama utageuka Mpemba wewe, kama utageuka Msambaa wewe, wale vinyesi FC wale wachafuzi wa mji wale, nasra nao mimi wale.
Kikubwa wakatoe.
Waambieni wakatoe, waambieni wakatoe tena tena wakatoe kwa mikono. Sio unaenda unakamata, si unazua si na chepe, toa kwa mkono kama ulivyokwenda kunya pale na ukaondoka bila kutawaza pale. Sasa inatakiwa ndani ya siku, yani nampa leo Ijumaa, Jumamosi kesho, Jumapili, Jumatatu nitakapo kaka, dai kwanza nimefurahi sana kaka. Yaani katika siku ambayo nimefurahi, yani kwa zile jana mida yule kakaangu mpendwa kabisa rais wa TFF Karia, ile ilikuwa sisa ngapi saa ngapi? Na hii itakuwa ilikuwa asubuhi asubuhi baada ya kukutana na vyombo vya habari pale. Baba kalimwaga pale. Alafu sasa zaidi nilichokipenda zaidi, niwashukuru sana kamati ya bodi ya ligi. Wametoa zile timu nne, maana silikuwa kuna mfumo wa timu nne kwenye ngao ya jamii. Wamezifyeka zile timu mbili, nani timu mbili zimebaki timu mbili. Sasa sheria imebadilika kidogo hapa sasa. Wanasema msimu huu kwa sababu kombe la ligi kuu kabeba mwingine, kombe la FA kabeba mwingine. Sasa anasema anakwenda kukutanisha kati ya watu hawa wawili, kati ya ligi bingwa ligi kuu na bingwa wa FA kule. Sasa nikiangalia sasa bingwa ligi kuu Dar es Salaam Yanga, bingwa wa FA ile mitoto wa Mudi yake wazee wa kunya. Sasa yule swali kunya pale tarehe ngapi ile pale makao makuu pale? Sasa tunataka hiyo tarehe 12 nataka wanye kweli. Mimi naona siku ile walitania. Sasa hiyo tarehe 12 tunataka tukawanyeshe kweli na
Hiyo ni ngao ya jamii.
hiyo ngao ya jamii mtoto.
Mwezi wa 8.
Baada ya tarehe 12 watoto wa Mudi kama wana taarifa waambieni bodi ya ligi kupitia rais TFF Karia yule, waambieni ratiba ishatoka. Tarehe 12 ngao ya jamii, alobeba ligi kuna alobeba FA wanakwenda kuumana kwenye viwanja. Sasa tutaona sasa alosajili wachakalikaji nani mwenye wazee, nani mwenye wachezaji mapiopio, nani tarehe, waambieni tarehe 12 na uwanja tutajie mapema mapema, lakini mimi popote pale nakwenda kumkanda tu kama Zanzibar. Mimi nahisi itakuwa Zanzibar kwa sababu kiwanja hiki cha kwa Mkapa hapo kinaandaliwa kwa ajili ya AFCON. Na hata ligi kuu Tanzania bara nimemsikiliza vizuri jana kakaangu Karia anasema na ameamua au ameunda kwamba ligi kuu Tanzania bara 2026 27 ianze mapema kwa sababu kuna AFCON hapo mbele mbele. Kwa hiyo nataka ligi kuu ianze mapema na ishe kwa wakati, yani ishe mapema mapema. Sasa tunaona msimu huu ambao tutakwenda kubeba kombe la ligi kuu mara sita mfululizo, basi 2026 27 kwa sababu itakuwa back to back baada ya siku moja mechi, kama siku moja baada ya siku moja mechi. Kwa hiyo kama na wachezaji wavunja kuni, watu wanakwenda kutapika mabungo pale. Kwa sababu nikimsikiliza kakaangu Karia jana ametoa na rai pia. Anasema jamani, sajilini wachezaji ambao wenye mapafu ya mbwa, kwamba ligi inayokwenda kuanza 2026 27 tarehe 14, maana baada ya ngao jamii tarehe 12 ligi rasmi inakwenda kuanza tarehe 14, yani hiyo mwezi wa 8 hiyo kaka. Kwa hiyo anasema sajilini wachezaji, anakuambia hatutaki lawama baadaye, kwa sababu sio wachezaji linacheza leo siku ya pili yake ya tatu utasikia homa mapafu, si bandama, sio wachezaji anachoka, si ratiba, sijui inabana. Kashatoa lai mapema kaka.
Wachezaji 40.
Nimekwambia hivi sajili tena, akasema kama mfuko unaruhusu hata 50 wewe sajili.
40.
Yaani wewe hata 50 sajili kaka. Sasa tutakwenda kuonyeshana umwamba. Wale wazao kunya kunya wale kazi wanayo kaka. Hii ndio ile nimeipenda ile kaka.
Wakibeba wanakuja kuchimba dawa tena pale.
Nimekwambia hivi sio kuchimba dawa. Mimi nataka hiyo kwenye ile kipalede chao cha mchongo alipotaka kubeba kuiba makombe pale kwa nani pale makao makuu pale. So alisema amekunywa kala kashindwa hata kutawaza pale. Sasa ile mimi naona alitania. Sasa hiyo tarehe 12 nataka tuwanyeshe kweli na waalishe haswa wale Vinyesi FC na shughuli nao mimi nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania kaka.
Wanaitwa Vinyesi
Wale Vinyesi FC sasa hivi wanaitwa Vinyesi ni mji watoto wa Mudi.
sio Simba.
Sasa hivi wanaitwa Vinyesi FC aka wazee wa kunyakunya, yani Kunya FC, Vinyesi FC, wale pale watoto wa Mudi. Tena hata nani halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam. Mimi nashangaa wanashindwa kuwatoza faini. Mbona kwenye sheria ipo? Mtu akikojoa ukikamatwa faini 50,000. Sasa kunya shilingi ngapi? Kama kukojoa tu faini 50,000. Je, kunya shilingi ngapi? Sasa mimi nashangaa nashindwa kuchukua kwa watoto wa Mudi. Hebu cheki mijitu ilikuwa mingapi pale? Tena ame ndo wao wa kwanza kutoa pesa kwa sababu yule ndo alokuwa amekamata kile spika. Oh, sehemu ya kwenda kunya, sehemu ya kwenda kuchimba Sehemu ya kuchimba dawa pale, ule ni uchafuzi wa mji. Yani ile mitoto ile, yani kusikia mitoto mitukutu ndio ile pale, ile mitoto ile. Kwanza mimi nikimuona mshabiki yoyote hata huku mtaani anaishi kwenye nyumba, siwezi kwenda kunywa hata maji, hata chakula kinikaribisha staki. Sasa kama unakunywa hadharani pale, huyu achelewi, wewe unafikiria kiwa kwake sana, anaweza akawa anakunywa hata kwenye masefuria huyu. Kama mtu anakunywa halaiki ya watu pale, wewe unafikiri zile klipu zile watoto, wazazi, sijui nani, mkewe anaona pale kwamba hii mume wangu naye kanya. Sasa ile uchafuzi wa mazingira. Sasa mimi nashangaa hata ndani ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam inashindwa kuchukua hela pale. Kukojoa 50,000, kunywa shilingi ngapi? Sasa ilikuwa mijitu mingapi pale? Basi kama hao nani wanashindwa kuwatoza moja moja, basi naomba sasa klabu ipigwe faini. Klabu kama klabu ipigwe faini baba. Kuna hela nyingi pale unajua kwa watoto wa Mudi pale watu wanaona poa poa, kuna hela nyingi pale. Piga faini.
Klabu ya Simba
Watoto wa Mudi. Nimekwambia pale kuna hela ndefu. Ila mimi nawapa onyo na nawapa na nini? Nawapa ndani ya siku kesho Jumamosi, Jumapili nakwenda mkoani Iringa kwenye tamasha la Mzize. Sasa nikienda Iringa ile mimavi yao ile, waambieni na kwenda kuondoka na kinyesi. Nisipomgeuza mende mtu ashinde chooni, mimi sijui. Baba mimi nataka yani na mambo haya mawili. Aidha nimgeuze mtu wa mende ashinde chooni au nende nikamtoe mtu shipa atembelee msuli msimu mzima huo kaka.
hiyo nawapa onyo.
Nawapa onyo, waambieni tena, waambieni waenda katoe onyo.
Na
Nimeona kuna mmoja wapo kashashushwa kishipa na wazaa Yanga pale. Sasa mimi mwenyewe naondoka kesho kutwa Iringa kwenye tamasha la Mzize. Sasa nikienda kule sitaki lawama mimi. Namshusha mtu shipa atembelee msuli. Au naweza nikamgeuza mtu mende akashinda chooni. Kuna mambo haya mawili. Kwa wale vinyesi FC wale wachafuzi wa mji wale, nasla nao mimi wale.
Kikubwa wakatoe
Waambieni wakatoe, waambieni wakatoe tena tena wakatoe kwa mikono. Sio unaenda unakamata, sio unazua sina na chepe. Toa kwa mkono kama ulivyokwenda kunya pale na ukaondoka bila kutawaza pale. Sasa inatakiwa ndani ya siku, yani nampa leo Ijumaa, Jumamosi kesho, Jumapili, Jumatatu nitakapokuwa Iringa kule Jumapili kwanza tamasha lile la Mzize ile. Kwamba tamasha la Mzize wakati naendelea tayari naongea na organize na babu. Babu naomba niandalie vitu huko baba. Wasipotoa vile vinyesi vyao pale. Yani wewe sehemu ya kujisaidia, sehemu ya kunywa ile.
hilo onyo umewapa
Nimekwambia nawapa onyo kali, waambieni, nikwambie bwana Mudi yake Choice TV, waambie rais wa keke wote Tanzania siku mbili hizi anakwenda mkoani Iringa. Sasa ile mimavi yenu msipoitoa, nakwambia ana mambo mawili akiwa mkoani Iringa, aidha washushe shipa au akugeuze mende ushinde chooni. Sasa shipa hilo mwendo wa kutembelea msuli tu, kama utageuka Mpemba wewe, kama utageuka Msambaa wewe, hata rafiki zangu akina Ale Nilimo, Benedicto Lota, Alisante Mahala, Mayunga Mayunga, Leona Duzeli Kadi kule kina Nash wamekasirika kweli kweli kile kitendo cha kunywa watoto wa Mudi.
kujali. Sasa
Wewe pale sehemu ya kuchimba dawa, eti anakuambia mapoli pale, kuna poli pale, watoto Mudi wachafuzi wale watoto, mitoto mitukutu kunywa viti wao, kunywa wao vinyesi FC, kunya FC, walishwe FC, wale watoto wale sio kabisa wale watoto chenga wale.
huyo mtoto wa Mudu unayemzungumzia ameenda kukutana naye kwenye ngao ya jamii. Nakuja kuangalia kwenye kombe ya CRDB hajapigwa hata mechi moja huyo. Huku kwenye nani kwenye ligi wenyewe kupigwa ilikuwa ni mtihani mtihani.
Ehe.
Utamweza.
Kwanza ili toto la Mudi na mambo matatu ama mawili kwenda kumuuliza hiyo mnamo tarehe 12 kwenye ngao ya jamii. Kwanza nakwenda kumuuliza ligi ile ngao ya nini ile inaitwa Kombe la Muungano Zanzibar kule. Alibebaje bebaje na refari wa mchongo? Swali la kwanza. Swali la pili, zile pena nani zile sare mbili alizipataje pataje? Maana nikiwa mwenyeji Zanzibar kipindi cha Ramadhani ngo nimetoa sare kule. Moya moya. Tukaja Meja Samuja akiwa yeye mwenyeji 2-2. Si unaelewana? Sasa nataka nikamuuliza zile sare amezipataje pataje. Kwanza nikiangalia ule mpira ambao ameucheza
Na alikufungaje?
kile kigoli si ndio kuzungumzia kigoli cha chama kile cha wanasema sio akrobati, kina wakati tunaona kigoli cha offside hicho nacho naenda kumuuliza.
Cha penalti.
Kwanza nikiangalia ule mpira mtu kigoli cha penalti lipi la penalti lipi la Zanzibar, si ndio hiyo kwenye nani kwenye kombe la Muungano ambao refari wa mchongo la mtu wa Kenya, kumbe sio refari wala nini Muza Kangala amekwenda kutoa penalti dakika za ambazo zimruhusu hata kuku kumeza punje.
Na goli la penalti alowafungeni la Zanzibar. Si lilifungwa.
Yule refari wa mchongo. Sasa yule refari ikiwezekana hiyo kwenye ngao ya jamii waambieni wamlete tena, tunapiga paka mpaka alomfuga siku hiyo kaka. Kwanza nikiangalia ule mpira aliocheza dhidi ya hao wafunga madishi Azam FC, mtoto Mudi hana maajabu kaka. Wameshinda kwenye kombe la CRDB, lakini baada ya mechi kuisha pale dakika 90 hawana furaha. Kwa sababu hebu niambie kama wao kweli wameshinda, waambieni goli ile kafunga nani? Kama kweli ameshinda kweli, ile goli kafunga nani? Zaidi, yani yule mfunga madishi amekutana kaka na dada pale, mtu na wifi yake, mtu na shoga yake pale. Yule mfunga madishi anamgea kombe mtoto Mudi. Kigoli ya nani yule nani Azam akajikanda mwenyewe pale.
Mwenyewe.
Sasa wewe kama mtu umeshindwa kujifunga wewe mwenyewe, umeshindwa kufunga wewe mwenyewe, unategemea Mtu akakununulia mshumaa, yani pale sasa Azam FC kanunua mshumaa kampelekea mtoto wa Modi, ndio hiyo kumgea kombe pale. Angalia Faisali naye mwenyewe alipokuwa cha kubanga Tundumani kwamba ile mechi ilikuwa ya kaka na dada, walikutana shamba la bwana ili mbuza bwana ili pipa na mfuniko. Wewe Faisali kumtia mtu kitasa pale ili mradi tu apewe kadi nyekundu, lakini wake pamoja na kupewa kadi nyekundu. Lakini mbona kwenye mechi ile ya Mwanza tuliocheza kwenye nusu finali ya FA, mbona yalikuwa pungufu, lakini alikuwa anacheza kama ameenea kule. Lakini walicheza kama maeneo kule Mwanza. Lakini ukiangalia ile mechi ya Mwanza na ile ya Zanzibar ile, ile ilikuwa mchongo ile, mimi nimekwambia mitoto ya Mudi pale. Yule Azam FC mfunga madishi katoa pesa kwenye mpesa kumpa shoga yake aka wifi yake nani yule kaka na dada yule nani yule.
Unafikiri sasa mnyama alivyokuwa bora yule utamweza?
Ana ubora gani kaka? Twende hata kwenye nani? Kwenye takwimu kuanzia ligi kuu iliyoisha juzi kati hapa, twende mpaka kwenye kombe la FA kule. Angalia kwenye mechi ya mwisho nilipokutana mimi na Azam FC kwenye nusu finali. Ile piga nikupiga ilofanyika Mwanza kule. Penga kipiga nimerudi tumepana. Mwisho siku kanipa kibajaji imeng'oa tairi mbili pale. Yule mfunga madishi akaenda kukutana na shoga yake. Alafu angalia alipokwenda kukutana na yule shoga yake mfunga madishi. Angalia ule mpira uliocheza nani Zanzibar kule. Unaona umekaa kiuchwa. Kwani wewe hujasikiliza hata nani huyu? Huyu mdhamini wa Azam Bakhresa, hujamsikia juzi? Anakwambia kwanza ligi kuu Tanzania bara haisimamii sheria na haina kanuni. Yaani sheria 17 za mpira miguu haimu. Anakwambia yani Tanzania hii inabeba sana toto la Mudi. Sasa kwa taarifa nilizokuwa nazo juzi alivyoongea yule Bakhresa, anakwambia yeye hatoidhamini Azam ingawa ni ya kwake, au ikiwezekana anakwambia anaitoa nani Azam FC, anakwambia bora ipeleke Zanzibar kule kwenye haki, lakini sio hapa. Anakwambia hapa marefari wa kibongo kwanza bodi ya ligi TFF mpaka na marefari wenyewe. Anakwambia imekaa kimchongo mchongo. Kwa hiyo kwa sababu haina imekaa kimchongo mchongo, anakwambia bora itoe timu yake ya Azam aipeleke kashiriki ligi ya Zanzibar kule. Sasa wewe kama Bakhresa mwenyewe bosi mkubwa anaongea maneno kama yale, wewe unafikiri kuna nini ndani yake? Ndio maana nimekwambia ile mechi ilikuwa na uchakubanga chakubanga ndani yake. Kwa hiyo sasa nikiangalia ile pira la kaka na dada dhidi ya funga badisha ile kombe alopeana kule, yani mbuzo bwana shamba la bwana hapo kuna kesi tena hapo. Sasa tunataka tukamuulize kombe la CRDB. Na huyu Azam mfunga madishi nitakutana naye kwenye ligi kuu. Huyu mfunga madishi na yeye mwenyewe nitaenda kumuuliza umemgajegeaje yule muuni kombe? Yaani wewe Azam alipokuwa na kikosi bora anafungwa na watoto wa Muudi wenye pira kombolela. Azam FC kaniuzi na yeye mwenyewe bwana.
Sio amezidiwa pila kubwa, pila menyamanyama limepigwa.
Pira hapo hapo kwenye pira kubwa. Haya, leta toto la Mudi hapa nimuulize kwenye mechi ya finali. Waambie nikafunga nani mchezaji wao? Sio na mpira mkubwa. Sasa waniletee mchezaji wao waliofunga lile goli kule Zanzibar kwenye finali, waniletee mimi hapa.
Alifunga.
Maana ya mtu ambaye ana pira kubwa kwamba lete mchezaji aliofunga goli lile. Alafu sasa tunakwenda kuangalia nani kafunga. Kama umefunga mwenyewe nitasema unakosa bora. Ila kama ulisaidiwa kufunga, wewe una timu kaka, kwamba huyo Asumani kachukua kombe kwa Asumani kampa Asumani. Yaani Asumani Kibaka kampa Asumani Kibaka. Yaani kwanza hamna mechi kule kaka. Ndio sasa siku ya Juma ngapi? Siku tarehe 12. Hayo ndio maswali nakwenda kuwauliza watoto wa Modi. Nikwambia lile kombe la CRDB msimu ujao 2026-27 tunalirudisha tena lile kaka. Na niombe siku hiyo tukutane tena na mfunga madishi kwenye nusu finali ya FA. Yaani sikosi keki na wao wote kaka. Na hivi TFF ashatoa rai kwamba sajili hata wachezaji 40. Mungu wangu. Na kwenda kushusha vyuma mama yangu. Naenda kushusha majembe. Ha! Nimekuambia nikiwa kama rais wa keka Tanzania. Wewe subiri. Na hii mechi tena ikiwezekana wale TFF wale, ikiwezekana Zanzibar kule ipeleka hata Mwanza kule. Vile vimbinyiko vyao vile vitata vile. So wanasema vinakimbia vile. Sasa naomba siku hiyo gari la Yanga twende na magari ya kwao yale twende tuone kipi kitatoboa Morogoro. Wewe angalia hata juzi wakati anapochukua kile kombe chao cha mchongo. Akina Kapombe anagombea boda boda pale, wameshindwa kupanda kwenye zile gari zile.
Wanakwambia afadhali ya gari lao, kwa maana gari lao hadi matairi ya nyuma pia yanakunja kona.
Hivi siku ile kwenye parade yao ulienda ile? Ulienda? Akina Kapombe alipanda ile tata yao ile.
Nilikuwepo.
Tena zilikuwa mbili siku ile. Ile aje?
Walipanda.
Walipanda we nimeona na we nilimuona kina Kapombe pamoja na kina Selemani Mwalimu anagombea boda boda.
Walipanda na mbele Iliza.
Ile tata lao lile unawaambia mimi ndo maana nimekwambia siku ile hapa. Nimekwambia ile tata yao ile. Haibebi vitu vizito ile inabeba mikate, usao mikate miepesi. Unaona alikuwa kina Kapombe gari imeshindwa kuwaka pale, inashindwa kutembea pale. Kwa ile sio gari. Ya kina Kapombe siku ile wanachukua kile kombe chao cha mchongo wa uwanja ndege hapo. Wamepanda nani? Wanagombea boda boda pale. Tena wanapiga mishikaki mishikaki wale kina Kapombe pamoja na kina Selemani Mwalimu kaka. Mimi nimekwambia mna gari mna kaka. Kama uamini, tie kombe sili hapa la nani? La ngao ya jamii.